Nishukuru meza kuu, ndugu mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, diwani viti maalum, wagombea wenzangu, makatibu wa kata wa kata zingine, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wanachimuli, nimesimama mbele yenu kwa heshima na taadhima nikiwa kama kijana wenu mgombea wa udiwani kwa tiketi ya CCM kata ya Makole. Kwa majina naitwa Omari Omari Haji. Sasa nimekuja. Naomba kura zenu tarehe 28 mwezi wa 10, mnipigie kura niwe diwani wenu.
Umepita.
Mkinichagua kuwa diwani wenu wana Chimuli, na waahidi mambo manne.
Sawa sawa, tiririka.
Cha kwanza, nikiwa diwani wenu kata ya Makole, nitahakikisha wanachimuli nafuatilia kwa ukaribu kero ya miundombinu.
Sema baba, sema kabisa.
Manake miundombinu ni shida sana kata na mtaa huu wa Chimuli. Miundombinu ya barabara, miundombinu ya sewage system, nitahakikisha kero hii inatatuliwa nikiwa na sambamba na mbunge wetu wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde.
Sawa sawa. Kabisa. Sawa sawa.
Pili, nitahakikisha nafuatilia swala la usafiri wa daladala. Maana yake mtaa huu wanapata tabu sana kuhusu masuala ya usafiri, imekuwa wanatumia gharama kubwa, akitoka huku mpaka anafika mjini kwenda na kurudi shilingi 6,000. Sasa hiyo si sawa. Nitahakikisha naongea na mbunge wetu nikimshinikiza, tukipanga pamoja na mkurugenzi wetu wa jiji, tukahakikisha wanafuatilia SUMATRA kuhakikisha wanachimuli jambo hili linakaa sawa na maisha yanakuwa nafuu kwa kupunguza adha hii.
Sawa sawa.
Ndugu zangu wanachimuli, endapo mtanichagua kuwa diwani wenu wa kata ya Makole, nitahakikisha nainua vipaji vya vijana wetu, hususan swala la michezo kwa upande wa wanaume football na upande wa wanawake.
Sahihi.
Nitahakikisha nashirikiana na mwenyekiti wa mtaa kuhakikisha kwamba anatupatia orodha ya vijana ambao wanajishughulisha na michezo sambamba na kuwapatia vifaa vya michezo ikiwemo jezi, mipira na kukarabati viwanja.
Sawa sawa.
Endapo mtanichagua, nitahakikisha mambo haya yote nayafuatilia. Tarehe 28 tumpe kura nyingi za kutosha Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu ameiheshimisha Dodoma. Tutakuwa watu wa ajabu sana tusipompa kura za kishindo Mheshimiwa Rais. Pia tumpe kura nyingi Mheshimiwa mbunge wetu Anthony Peter Mavunde kwa sababu amefanya mambo mengi sana. Na pia mnipe kura nyingi za kutosha ili niweze kuwatumikia wanachimuli. CCM oye! Naombeni sana sana tarehe 28 tuamke asubuhi na mapema, tuwahi katika vituo vya kupigia kura, tukapige kura, tuichague CCM. CCM ndio inaweza ikafanya maendeleo ya Watanzania na Wanadodoma na Wanachimuli.
Sawa.
CCM oye!
Oe.
Na mambo mengi ya kuongea, lakini nashindwa, muda unanikaba. Ratiba ilikuwa fupi, lakini na imani nitarudi tena Chimuli. Chimuli mimi ni nyumbani. Najivunia kwanza niko kiwanja cha nyumbani hapo kwa mzee Forward Mvita, hapo mimi ni nyumbani kwetu, nimekulia Adha na kero za Chimuli.
Wewe mchezea kwao Sawa sawa.
Mkinichagua kuwa diwani wenu, nitahakikisha kero hizi zote zinatatuliwa. Naombeni kura zenu ndugu zangu, mnipe kura zenu za kishindo. Asante sana.
Ni mwanga mkubwa sana Kwa kigogo Chimuli kinamulika sana watu wote, hata kama ipo gizani unamuona mpinzani huyo, tandike teke. Mimi niliyesimama naitwa David Charles maarufu Onyango. Nimesimama hapa mara moja kuja kuwaelezeni mama zangu na baba zangu katika mtaa huu wa Chimuli ni kwa nini jambo letu tulionalo katika tarehe ile 28. Ndugu zangu, unaweza mkajiuliza mbona jamaa amewahi kuongea sana. Tunakimbia kwa kaka yetu Mwaisasu kule nako tukafanya mambo kidogo. Lakini tumejiuliza, jirani yeyote mtoto akiomba mkate utampa jiwe? Nimekuja niwaambieni Omari tumpe mkate, nikitoka naye mkate mwingine tumpelekee nani? Mwaisasu. Asante sana CCM oye. Wana Chimuli, dedede sana, tunaombeni sana. Nyinyi ndiyo taa ya Makole. Unapotamka hapo ukigeuka unamuona waziri mkuu. Ukiangalia unaiona tayari barabara iendaye Dar es Salaam, lakini unafyatuka kwenda Chamwino Ikulu. Magufuli ikipita King'ola unaona kwa sikio lako. Kiwanja cha ndege unakiona kwa macho yako. Leo Joseph Pombe Magufuli apite akute bendera ya chama kingine kikipepea, wakiuliza hapa kulikuwa na mgombea wa CCM, unasema yupo, lakini hatukumchagua. Mungu atatupa laana pale pale. Watu wa Chimuli, sisi ndio taa ya hapa. Mungu atatupa laana pale pale. Watanzania wenzangu, nimesimama kwa imani kubwa na kurudi tena kuja kuambia Omari anaingia kwenda kuiangalia manispaa nini kilipo, lakini nina imani kubwa anakwenda kukutana na kaka yake Anthony Peter Mavunde kumuonyesha. Anthony Peter Mavunde atakuwa kwenye mjengo anatema tete halmashauri. Omari na Omari Awazi wanafanya maendeleo ya Dodoma haya. Wala sio CCM oye. Ndugu zangu, muda ni mchache, lakini nasema nitakaribisha siku nyingine, lakini huwa naugua sana nikitoka kwenye mkutano bila kuweka hadithi kidogo. CCM oye. Kuna jamaa fulani nashindwa kutaja kabila zao, walitoka Dodoma, wako wangapi? Hao ni matajiri ng'ombe. Wakaondoka kuelekea Dar es Salaam kufanya biashara. Walipofika Pugu wakafanya biashara, wakatoka kuelekea Kinondoni, ndo karibu kwa ndugu zao. Wanakula kwenye bao fulani, upepo inaitwa Vatican, makaburi yako kwa mbali hapo kwa pembeni. Kawaida ya Waafrika hasa kwa wenyeji wa Dodoma, wakishavuna wanasema ati kweme masiri, yani tupate bia moja mbili tatu, tumshukuru Mungu kwa kazi tuliyofanya. Wakaendelea kufanya namna hiyo, lakini kwa jicho, kwa sisi wa Tanzania, hasa sisi watoto wa kiume, kucheki hivi, nikamwona mtoto safi ameweka lipstick kuja kucheki na kusema mimi naitwa Mazanda. Nikamkonyeza, akaja kwenye meza yetu. Akaja wapi? Na mwingine akaja, tukaendelea kufika saa 7 tena Kinondoni hakueleweki. Nimerukia msafara huo bila kufikiri tayari, nikasema sasa tupumzike. Wakaingia ndani wakapumzika. Kufika saa 9 usiku, oh, ile bibie mzuri alikuwa na lipstick amefariki dunia. Amefanyaje? Amekufa. Na wewe umemkuta baa, hujui wapi umpeleke, umemrukia tu, unafanyaje? Lakini hawa jamaa walikuwa na majina yao. Huyu aliyechukua mwanamke wa kifa alikuwa anaitwa Baba Sikujua. Huyu mwingine alikuwa anaitwa Baba Shida. Naendelea vizuri? Baba Sikujua akatoka Baba Shida. Shida imetokea huko. Tunafanyaje juu ya hili? Akasema, imekuwaje? Shemeji yako kafa. Akasema ongea taratibu. Ongea taratibu, atasikia huyu kwa macho. Akasema basi, wakatoka nje. Akasema sasa Baba Shida akamwambia tumgongee mhudumu. Tumwambie tulikuwa na mgonjwa Muhimbili anaumwa sana. Tunatakiwa tutoke alfajiri tukamwangalie kule. Je, hali yake ikoje? Wakamwambia, mhudumu akasema sawa, akafunga mlango. Ngoma ya midozi ndani tayari imeshakata sana. Mashemeji wetu wale wanakikao wameshakata sana. Tayari CCM oye. Watoto mtadanganya. Nilimwambia nibakie dakika 2 niondoke. Baada ya kwenda walizunguka karudi, wakasema mama, biashara imeharibika vile sababu mgonjwa wetu ameshakufa. Sasa nasema nataka Tafute sanduku ili twende Muhimbili tukachukue maiti. Kama kawaida wakaja na sanduku kuja. Sasa huwezi kuliweka hadharani, lazima uliweke chumbani, na wale walikuwa levi wakisema acha tuzumue moja moja, wakazimua, kumbe ni kumpoteza. Wakaingia ndani wakaweka mzigo ule. Wakaweka mzigo ule kama kawaida wa Tanzania wenzetu bila kujua. Wanarukia rukia bila kujua kuvirukia vyama. Tayari jamaa wakatoka na sanduku lao wameweka hapo. Wakaanza kupiga pambio, makaburi yako pale. Haleluya tutaonana, haleluya tutaonana. Tutaonana kwa Mungu kwa Baba, haleluya tutaonana. Watanzania sisi oye. Watanzania hawajui, akana kuja mtu mmoja mmoja anabeba bega la sanduku lile. Beba beba beba. Kunyango akamwambia jeni tuchomoke. Goma wakachomoka wale jamaa wakaendelea kwenda wapi? Wanafika makaburini, jamani wenye ndugu wako wapi? Tunazikaje? Hawa watu wanaitwaje? Na wakafanyaje? Hilo. Ninawapeni matumaini ya kweli kwenye jambo hili. Hivi vyama msiviamini, havina dhamana katika maisha yenu. Mfananisheni na huyu msichana aliyefariki hajulikani kokote. Unatongozwa siku moja ni tayari umeregea, umepanda pikipiki ST, umepanda nini? Kama unakijua hicho. Omari, umewatesa wenzako. Ninawafananisha na jamaa mmoja anaitwa Kumbikumbi. Kumbikumbi na mvua ikinyesha kichwa chini, mabawa hana. Mabawa. Isemo. Haya, namalizia kwa mwimbo wa Kigogo. CCM ya kolola litembo lye malela malela. CCM ya kolola litembo. Ha! Wewe mali ya kolola litembo. Mali ya kolola. Antoni ya kolola litembo. Ha! Ha! Magufuli ya kolola litembo. Ha! Haya. Haya, kidumu cha mapinduzi, tutaonana siku nyingine ndugu zangu. Jamani, kwa niaba ya diwani wa viti maalum dedede sana. Huyu mtoto mimi naona mlavu akisema kitu mimi kama hivi, kama wewe nyoka na chana. Nimepindika hivi.